Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yani I say, yani kamati tu iendelee mazingira mazuri pale ili waweze kutosha wote.
Bwana mtazamaji, ni kwamba mbele yenu
Tumia wakati huu kuwakaribisha wote kama mama mzaa jema, karibu.
tunaye Kajala, ni moja wa dada ambao wamefika kwenye tukio muhimu kabisa la Irene Uwoya ambaye ni siku ya Krish, mtoto wa Irene Uwoya ambaye ni ya kipaimara.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mambo vipi?
Napenda kuchukua nafasi hii kwanza
Poa.
Shwari.
Shwari.
kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya
Hongera kwa upendeza.
Asante.
leo.
Hebu niambie muonekano wako huo umebeba shilingi ngapi hivi?
Kiukweli ni siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu. Kwa sisi wa Kristo ni jambo kubwa
Hiyo siwezi kuongelea. Tuongelee tu
Unaweza
sana sana sana.
no,
kutudokezea kidogo?
Nimefurahi mno, yani siwezi hata kuelezea.
no, tuongelee tu mambo ya mtoto na Irene. Yeah.
Sasa unazungumziaje tukio la Irene Uwoya kumfanyia sherehe kubwa kama hii mtoto wake?
Nashukuru sana kwa kuja kumsherehekea pamoja na Krish. Najua mmeacha mambo yenu mengi sana, mmekuja hapa.
Kwa Irene mimi naona amefanya kitu kwa sababu ana furaha. Kwa sababu kumfanya mtoto amepokea komunio ya kwanza ni jambo kubwa.
Sina la kusema zaidi ya kwamba Mungu awabariki na amani ya Bwana iwe miongoni mwenu.
Kwa hiyo kama yeye mzazi, yani ame feel proud.
Amen.
That's why amefanya kitu kama hiki. Kwa sababu kuna watoto wengine mpaka saizi wapo na hawajapata komunio, hawajapata kipaimara.
Asante sana mama, unaweza ukarejea sasa kuketi, Krish atabaki hapo sawa na jambo lake naye.
Kwa hiyo yeye ameona ameweza, ndio maana amefanya hivyo.
Yeah.
Mimi nampongeza sana.
Cheza Krish. Amen.
Yeah.
Amen.
Ukaribu wako na Irene Uwoya unaweza kutudokezea ukaribu wako na Irene Uwoya ukoje?
Cheza.
Irene ni mtu wa karibu ambaye tunawasiliana, tunaongea, yani hivyo.
Amen. Amen. Wapendwa, zipo burudani kadha wa kadha na usiku huu hauna itifaki maalum, hivyo basi tutakuwa na burudani ambazo zitakwenda kusheheni zaidi kabla burudani hazijaja, ambapo tunao Twanga Pepeta of course, lakini pia tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafanya wote kazi, kwa hiyo tunaongea. Kwa hiyo ikitokea kitu cha muhimu lazima tunaambizana, Kajala kuna hiki unaweza kuja, Irene kuna hiki unaweza kuja. Yeah.
Siku hizi hatuoni kazi mkifanya za movie kama zamani, tamthilia.
Mungu Walter Chilambo. Yes, tunaye hapa. Krish analo la kwake la kuzungumza mapema kabisa mbele yenu
Tunaona siku hizi mnapendeza tu bila kufanya kazi za movie, inakuwaje hivi?
Soon utaona, usijali.
wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Hongera sana Krish, what you got to say?
Ni movie ama tamthilia?
Kila kitu.
Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwamba sasa hivi waigizaji ushirikiano wenu umepungua hivi, inakuwaje?
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Hapana, mimi naona tuko sawa.
Nilikuwa nataka kusema
Yeah. Unajua kila mtu anajaji tofauti.
nisingeweza kupokea sakramenti
Kwa hiyo labda wanataka yale mambo labda ya zamani, kila saa mnaona watu wako pamoja na nini, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa tofauti.
ya tatu bila watu hawa.
Kila mtu yuko busy kutafuta kufanya kazi zake.
Bibi yangu,
That's why sio kama ile mambo yalikuwaga ni ya utoto, ndio maana mlikuwa mnaona muda wote wako.
simama na uje.
Kwa kila sasa hivi mtu ana familia na hivyo maisha mengine.
Mama, babu,
Yeah, that's why.
dada yangu,
Tunaona Krish kuna muonekano tofauti na maneno yamekuwa mengi sana kwamba mtoto wa Irene Uwoya mbona muonekano ule inakuwaje na kijana anaenda kanisani.
Daasha na
Hayo ni maneno ya wanadamu, afu mimi siwezi kuyaongelea kwa sababu kila mtu anajua anavyomlea mtoto wake.
jamani, sijaita watu waje au?
Wewe huwezi kuanza kumjaji mtoto wa mtu na wakati hujui hata umlipia ada unaanza kumjaji. So siwezi kuongelea hilo.
Sawa. Umejifunza nini baada ya kufika kwenye shughuli ya rafiki yako mwigizaji mwenzako Irene Uwoya?
Nimejifunza Irene ni mama bora na amekuwa proud kwa alichokifanya, mtoto wake kupata komunio. Sio watoto wote ambao wanaweza kupata komunio, watoto wapo wengi ambao hawajapata hata komunio na ni wakubwa.
Bibi naomba uje, mama naomba uje, babu naomba uje.
Kwa hiyo mimi nampongeza kwa kitu alichofanya, amefanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay. Umependeza sana, hongera.
Asante.
Like mom, naona matwin mmependezana sana.
Asante.
Share na sisi kuhusiana na post yako ambayo imetrendi sana kila sehemu, kila mtu anajiuliza hii reality show inakuwaje, kwamba mlikuwa mnajirekodi na nini? Share na watu kidogo chochote ambao
Siwezi kuongea chochote, nisema na wajibu maswali ya swali lolote hapa la Uwoya tu.
Twitter.
That's it.
Okay. Sawa. Chochote cha kuambia mashabiki wako sasa hivi?
Mama naomba uje for the third time.
Wakae tu mkao wa kula, kuna vitu vizuri sana vinakuja. Mimi nawapenda sana. Hamna kingine, yeah.
Okay. Sawa, zungumzia Bongo Movie kidogo pia kwa sababu shughuli ya rafiki yako pia inahusu Bongo Movie. Watu wanazungumza Bongo Movie kwamba imeshuka na nini. Wewe una maoni gani kuhusiana na Bongo Movie?
Ingekuwa imeshuka basi isingekuwa kazi nyingi zinaendelea, watu wanashoot ma series kila siku, yanaonekana DSTV, yanaonekana Azam, yanaonekana wapi, yanaonekana Star Times, watu wanaendelea na kazi kama kawaida. Sasa imeshuka vipi na watu wanakaa kwenye TV wanaangalia?
Jamani, nilikuwa nataka kusema bila watu waliokuwa na mimi hapa nisingeweza kufanikiwa chochote mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ni maoni ya watu tu. Na mtu akikosa kitu cha kuongea ataongea chochote. Hata wewe unaweza ukaambiwa hapo sasa kazi yako unaoifanya ni mbaya.
Bibi yangu bila yeye na babu yangu,
Kwa hiyo mtu amejisikia kuongea. That's it. Yeah.
Sawa. Nikushukuru muda wako, endelea kuenjoy.
mamangu
Asante.
Sasa mmekuja single, sasa mmekuja single hapa.
asingekuwepo duniani.
Umeona Dr. Kumbuka amekuja hapa kukumbatia kumbatia na kuaje ukaribu wako Dr. Kumbuka, hebu tudokezee kidogo, yuko pana kupiga jicho bwana.
Na mamangu bila yeye kuwepo nisingeweza kufanikiwa mpaka hapa
Dr. Kumbuka.
Dr. Kumbuka ni baby wangu.
leo.
Babake Paula kufikia ni.
Mwacheni Dr. Kumbuka.
Ni bebi wako Dr. Kumbuka.
Na katika
Bwana Paula.
No comment.
Naona Paula kapendeza kweli kweli.
Yeah, amependeza.
Siku chache zimepita, kulikuwa kuna baadhi ya picha jongevu zilikuwa zikisambaa mtandaoni kwamba Zinamuonesha Paula na Kajala kwamba si kuna wamefanya tukio gani. Unapokuwa unaona picha mbaya za Paula na Kajala, unatafakari kitu gani?
Siwezi kutafakari chochote pia kwa sababu mimi ni mzazi na mtoto wa kike.
Lakini malezi ya Kajala, malezi ya Paula na mama yake, unayaonaje?
Mimi naona Kajala yuko sawa kwa sababu tayari mtoto ana umri wa miaka zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo sioni kama Kajala anaweza kuwa anampeleka mtoto wake njia ambayo sio sahihi.
Naona Dr. Kumbuka anajisogeza sogeza kwa Paula pale. Vipi, anafaa kweli kuwa kwenye mahusiano na Paula? Dr. Kumbuka?
Asante.
Mahusiano hayachagui, kwa hiyo siwezi kusema chochote juu ya hilo.
Kila wakati tukakae, warudishe.
Kwa hiyo Dr. Kumbuka pale apate nafasi au sio kwa Paula?
No comment.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, kama mnavyoona hivi ni kwamba Dr. Kumbuka amejisogeza pale kwa Paula. Dr. Kumbuka pale naye bwana ni mzee wa mambo mengi. Ni mzee wa mambo mengi sana. Kwa hiyo
Angalia maiki haipiki.
mbona yuko sawa tu. Chomoa, chomoa, ngoja nishughulikie betri.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.
Unapochomoa una pause.
Asante. Wapendwa, mambo yasiwe mengi baada ya maombi ambayo yamefunguliwa na kijana Mkomunika mwenyewe anakwenda ku officiate ama kukata utepe rasmi wa shughuli yake kwa kuikata keki yake ya komunio ya kwanza.
Umesikia? Ile content ambayo ulikuwa unafanya na yule jamaa yule pale irudie.
Philip Olocation Cake, tafadhali naomba maelekezo wakati Krish na mama yake wanaelekea kwenye meza ya keki.
Mimi niwe namrekodi mtu, wewe unawachonganisha kwamba naona wame engage pale hivi na hivi hivi na hivi.
Tafadhali karibu Irene pamoja na kijana wako Krish, sogea kwenye meza ya keki.
Sawa.
I like that. Wema wako,
Kwa ile betri ya kule umeiteka.
wema wako,
Hamna, si yuko pale nani?
Eh?
wema,
Oa, mrekodi mtoto, mrekodi yule.
yeah,
Zoom, kaa huko, kaa huko.
wema, wema.
Wema wako ni kila wakati na kila nyakati.
Asa sasa, umwema Yahweh,
Sikiliza. Mimi nataka
umwema Yahweh.
hebu chomeka, nataka nipige interview na Paula.
Wanakata keki mama na mwana.
Nataka nipige interview na Paula.
Keki nzuri imeandaliwa na Philip All Location Cake.
Angalia kama mic inapiga. Yap, haipigi.
Yes,
Bana vizuri, hebu
baada ya kutoa maelekezo, Philip, naomba taarifa, maelekezo yameelekezeka.
yap.
Kama maelekezo yameelekezeka, basi muache mama na mwana waweze kukata keki yao nzuri. Waandishi wa habari na wageni waalikwa wote waweze kushuhudia jambo hili zuri la kihistoria. Kata keki sasa.
Hii betri itakuwa imechaji kweli?
Kata keki Krish. Naomba nisikie vigelegele vya kina mama eh? Yeah.
From January to December,
Ni wewe. Aha.
Tangu mawio machweo alinipa mwangaza.
Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe.
Nyakati za huzuni, furaha zote zanipa habari.
Milimani je? Twende.
Milimani, mabondeni, kote nakuwa